Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakuja mbele yako Mungu wetu tukisema ni asante.
Asante.
Na kushukuru Mungu wetu kwa kuweza kuwa mwema, umeweza kutulinda na kutupigania.
Mm.
Tazama Baba, uhai huu wa bure ambaye umetupa siku ya leo Mungu wetu. Kuna wengi ambaye wanautafuta, wanaugharamia Baba wetu.
Yeah.
Sisi ni akina nani ambaye Baba wetu hatuna fedha wala dhahabu Mungu wetu. Hatuna cha mkononi cha duniani hapa hivi kuweza kuonekana na kujionyesha kwa watu.
Yeah.
Isipokuwa Baba, ila ambaye tunayo tunaidhamini na kuishikilia kabisa, sababu Baba inazidi fedha, inazidi mali ya duniani Mungu wetu.
Ndio Bwana.
Baba Jehova, tumekuja mahali hapa tukiwa Baba na unyenyekevu wa moyo, tukiwa Baba tunahitaji kutoka kwako, ukaweze Baba kutunenea siku ya leo, ukaweze kutoa yote ya wanadamu Mungu wetu, ukaweze kutoa mawazo yetu Mungu wetu, ukaweze kushuka mwenyewe ukatupe mkate wa uzima, sababu Baba wetu mkate wa uzima tunaupata wapi?
Hallelujah. Ndio. Hallelujah.
Mkate wa uzima Mungu wetu tunaipata kutoka kwako. Wakati tunakuja mahali hapa tunajinyenyekeza moyoni mwetu, tukijua ya kwamba Baba ni wewe ambaye unatupa mkate wa uzima. Bariki kila mmoja, bariki dada, bariki wandugu ambaye wako hapa, bariki Baba na neno lako ambaye tunaenda kulisoma.
Ndio.
Wacha Baba, kama kuna yeyote ambaye ameingia mahali hapa akiwa anahitaji Mungu wetu ukaweze kumjibu mahitaji yake, sababu Baba tunajua ya kwamba yote Baba sisi tunakimbilia tu kwako.
Ndio.
Tazama watoto wako wamekudhamini Mungu wetu, licha ya changamoto ya maisha Mungu wetu, lakini wamesema wasimamishe vyote wakaweze kuingia katika nyumba yako.
Ndio. Hallelujah.
Haijalishi Baba wetu watawaita akina nani, haijalishi Baba wetu wamewasema vipi, lakini Baba hawajaweza kuangalia yale yote ambaye shetani anajaribu kuwapiga, lakini Baba wameweza kuangalia wakaweze kusikia kutoka kwako.
Ndio. Ndio. Yeah.
Tazama Baba, kanisa hili limeweza kukaribishwa Mungu wetu, na mwenyewe ulisema ya kwamba watakapomkaribisha mkaweze kuingia.
Yeah.
Baba, nimesimama mbele, mimi mwanadamu tu, kijana mdogo ambaye Baba sijui la kufanya isipokuwa uniongoze.
Ndio.
Baba, ukaweze kunitoa barabarani Baba wetu, mwenyewe ukaweze kushuka na kuongea na watoto wako hadi tamati.
Ndio.
Mungu wetu Baba, tunakuhitaji na tunakuhitaji na tunakuhitaji tena.
Ndio.
Ukaweze kutuongoza, bariki kila mmoja.
Ndio.
Kama kuna hali ya udhaifu miongoni mwetu Baba wetu, tuna Baba, tunadai baraka, tunadai uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mahitaji Baba wetu, wacha ibada hii ikaweze kuwa ya pekee, sababu Baba, ninaamini kwa Mungu ambaye anatenda.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kwa ule Mungu aliyekuwa na Brother Branham. Ninaamini kwa ule Mungu aliyetumia Brother Branham mnyama aliyekuwa anaitwa opossum akaweza kupata uponyaji.
Ndio.
Wewe ni Mungu ambaye uko nasi hapa.
Ndio.
Bariki kila mmoja, bariki neno lako.
Ndio.
Tukiomba hayo machache katika jina kuu la Yesu Kristo, tunaomba na hata kuamini.
Amen. Thank you.
Amen. Mungu awabariki. Marko Mtakatifu 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Mungu awabariki. Mungu awabariki neno lake. Ndio asituketi wakati tutakuwa tunafungua Wakorintho. Nataka tuweke tu msingi ya kutosha. Mungu awabariki.
Amen.
Ya, tutaenda polepole, sina haraka. Mungu akipenda atupeleke venye mwenyewe anaona. Mungu awabariki.
Amen.
Na pia ndaomba mchungaji, Mungu anijalie nisikuwe na haraka. Kama kuna siku ingine unaweza ukanipea, mimi niko flexible.
Amen.
Tukuje tuendelee Kushare neno la Mungu. Mungu awabariki. Kwa hivyo tutaendelea Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, samahani, tutaenda Wakorintho. Ehe, tutaenda Wakorintho wa kwanza 2. Korintho wa kwanza 2. Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, mbali kwa dalili ya Roho Mtakatifu, kwa dalili ya Roho Mtakatifu na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, mbali katika nguvu za Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Aha. Twende Wathesalonike wa kwanza 1, tasoma kuanzia aya 4. Paulo nabii, Paulo mtume anaendelea kusema ya kwamba kwa maana ndugu mnayependwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, au Kiingereza inasema katika neno, maandishi, yani hii Biblia, katika neno tu, mbali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Mungu awabariki.
Amen.
Tutaendelea tu, tutasoma. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna kitu ambaye ninataka tuone na ninajua kupitia katika njia hiyo Mungu atatuonyesha kitu.
Amen.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 3 aya ya 6 peke yake. Wakorintho wa pili 3 3:6. Biblia inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa maandiko, si wa andiko, mbali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Mungu awabariki.
Amen.
Tutamaliza na Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu awabariki.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio Bwana tu, Biblia inakataa. Sio Mungu tu, lakini pamoja na nguvu zake. Mungu awabariki.
Amen.
Somo letu litakuwa The Great Commission, lile agizo kuu.
Mungu awabariki.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Paul Wang'aya. Nikidhani idadi kubwa wananijua. Mungu awabariki. Nishawahi kuja hapa tukashare kidogo, lakini leo singependa kuachia kwa barabara. Mungu awabariki.
Amina.
Leo nataka tuende moja kwa moja hadi at least tufike kwenye lengo, muone picha fulani. Mungu awabariki. Muhuduma kusimama hapa sio tu kutoa speech ama kutoa hotuba, ni kuonyesha watu picha fulani ya uungu. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Nabii alikuja mwenyewe akasema ya kwamba mimi sijakuja hapa hivi kufanya watu wanifuate. Mungu awabariki.
Amen.
Wala sisi hatufanyiki dhehebu kwa kukuja hapa kwa ujumbe.
Yes.
Lakini kazi ya nabii ilikuwa ni kuonyesha watu huyo Mungu, huyo Mungu aliyekuwepo. Mungu awabariki.
Amen.
Kuwarudisha watu waliokuwa wamepotea wakaweze kurudi kwa ule Muumba. That is why tulipokuja kwenye ujumbe tukaona tabia ya ibada ni tofauti.
Amen.
Watu wa ujumbe ni tofauti, sio kama venye ilikuwa kwa dhehebu. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hivyo nami nimekuja hapa tu, sio mtu mkubwa, ni kijana mdogo. Mimi si ni kijana yenu, ndugu yenu hapa.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Kwa hivyo tutashare kifamilia.
Amina.
Hii ujumbe ni ujumbe ya familia.
Yes.
Sijui kama mmesoma hapo wandugu. Mungu awabariki.
Amina.
Hii ujumbe ni ujumbe wa familia. Petro akamuuliza Yesu, tumewacha vyote. Mungu awabariki.
Amen.
Na ni lazima nao ukuwe Petro mwingine.
Yes.
Sio tu kufuata kitu yenye haina faida. Mpaka lazima hii kitu ikusumbue.
Yes.
Nimewacha kuenda kufanya shughuli yangu.
Ndio.
Nimeweza kukufuata wewe. Faida yake ni nini?
Amen.
Oh my. Hiyo swali ya Petro inanipeanga moyo sana.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Petro hakutaka kufuata tu juu wengine wamefuata. Yeye alisema leo naenda kuuliza.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Leo nataka kujua faida ya hii kufuata huyu jamani nini?
Yes.
Kama haina faida nirudi nivue samaki. Sababu wakati nilikuwa navua samaki nilikuwa napata pesa. Mungu awabariki.
Amen.
Labda hata alikuwa na sifa ya kuwa mvuvi mzuri.
Yes.
Lakini nimewacha vyote.
Yes.
Nimewacha mpaka na familia yangu nimekufuata. Je, Bwana nitapata nini?
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Nami mpaka nijiulize, nimewacha kusherekea ujana wangu.
Yes. Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Nimewacha kuvaa manguo ya kisasa.
Yes.
Nimewacha kwenda kusherekea sherehe za kisasa. Nimekuja hapa nimefuata ujumbe.
Yes.
Je, nitapata nini?
Amen.
Oh my. Lakini majibu ambaye Petro alipata iliendelea kumpa tumaini ya kuendelea kufuata huyu mtu, sababu faida ni mingi.
Yes. Yes. Yes.
Oh my.
Amen.
Ati nimewacha baba yangu, nimewacha mama yangu, utaenda kupata wengine wengi.
Yes.
Oh my. Ona dhani ilikuwa ni wapi? Mimi niliwacha mandugu zangu wa ulimwengu. Mungu awabariki.
Amen.
Wa damu nikawawacha na kuja kupata wandugu wengine wengi sana na wadada.
Yes. Amina.
Hiyo ni faida, sababu wewe utaniombea, wewe tutakuwa ng'ambo ya pili, tutakuwa kwenye meza, kwenye karamu, tukielezana story.
Yes. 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 Amen.
We will tell the story how we overcome.
Yes.
Oh my. Sasa kama hujashinda utaeleza story gani? Mungu awabariki. Lazima tu sasa niandamane na hii ujumbe.
Yes.
Kama kufuata ujumbe ndio njia ya kuingia.
Yes.
Sitaangalia wengine wanasema nini. Sitaangalia baba yangu mzazi anasema nini. Sitaangalia mama yangu mzazi anasema nini. Nitaangalia ujumbe inasema nini.
Amina.
Oh my.
Amen.
Ninampenda.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na ninajua pia nyinyi nayo mnampenda.
Yes.
That is why mmekuja ushirikani.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Unajua mara nyingi mimi huwa ninapokuja kukutana na wandugu na wadada nakuwa na furaha.
Yes.
Sababu hii furaha nitaipata wapi? Daudi alikuwa anapata wapi furaha? Sio wakati ako kwenye kiti cha ufalme. Ukitaka kujua kiti cha ufalme haina raha, angalia Ruto venye anapelekwa. Mungu awabariki. Hapa ulimwenguni hata upewe hata ukue Trump, naye anapelekwa.
Yes. Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Hakuna amani.
Yes.
Lakini amani ya furaha tunapata wapi? Daudi akasema, ninabubujika na furaha ninaposikia ni wakati wa kuingia katika nyumba ya Bwana.
Yes. Amina.
Si ati ni minister, ni mshirika ama ni muamini mdogo, lakini anasema heri hata niwe tambaa ambaye nitakuwa ninavutiwa hapo mlangoni, lakini nikuwe sehemu ya wale ambao wameingia katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Oh my. Na nabii akasema ni furaha kuingia katika nyumba ya Bwana, ni furaha kwenda kanisani, ni furaha kulisikiza neno. Mungu awabariki.
Amen.
Haijalishi kwa hali gani, haijalishi kanisani kumepoa, haijalishi kuna joto, haijalishi kuna mzozo, hapo ni ngumu.
Ndio.
Na ninajua hapo mpaka ni nukuu ndio wandugu waamini. Mungu awabariki.
Amen.
Haijalishi kama kuna mizozo kanisani, bado ni furaha kwenda katika nyumba ya Bwana.
Mizozo. Amen.
Mungu awabariki sana. Hapo ndio nitapata tulizo ya moyo, hapo hivyo ndio nitapata kufarijika, hapo hivyo ndio nitasikia jina langu likiitwa. Mungu awabariki.
Amen.
Lakini kwa hizi kazi zote na shughuli na kupambana maisha, hauwezi ukapata furaha.
Ni kweli.
Mimi ni jua kali. Mungu awabariki.
Amen.
Ninafanya kazi kidogo kidogo, tunafanya kazi huko kwenye kazi hauwezi ukapata furaha, sababu kwanza uko na wasiamini.
Ndio.
Mungu awabariki.
Amen.
Sio watu ambaye ni Wakristo, sio watu ambaye ni marafiki. Mungu awabariki.
Amen.
Kila kitu ambaye unashika ni adui. We dada, wakati unakata mboga, si unaichunga kisu isikukate? Hiyo ni adui yako. Mungu awabariki.
Amen.
Wakati unashona nguo, unachunga hiyo sindani isikudunge, huyo ni adui wako. Mungu awabariki. Sisi tunapoendesha mapikipiki kuna maadui wengi. Pikipiki yenyewe ni adui, inaweza kuangusha ikuvunje. Mungu awabariki.
Amen.
Magari ni wana overtake ni adui. Mungu awabariki.
Amen.
Barabara hii ni adui. Kila kitu ni adui isipokuwa tu katika nyumba ya Bwana. Nitakaposikia sauti yangu ikiitwa, nitakaposikia sauti ya Muumba wangu akinena, oh, nitapata furaha, nitapata matumaini tena.
Amen. Amen.
That is why Daudi anasema ninafurahi ninaposikia ni wakati wa kuenda ibadani.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Nimewaambia mimi huwa ninaanza sijui aje, sinaanga mwelekeo. Mungu awabariki sana. Nimewaambia mimi natoka kule Mount Elgon, lakini haufiki Mount Elgon mahali penye inaitwa Namwela. Ukipita Chwele Namwela kika hivyo ukipanda. Mungu awabariki.
Amen.
Na niko na familia na walikuwa wameenda ushirika kule Kebe, hata niliwapeleka hadi ndio nikakuja hapa. Wakanituma na salamu waweze kuwafikishia. Na pia kuna ndugu ilikuwa inapaswa nije na yeye, lakini hali ya kikazi naye ikamshika. Kuna kijana wa ndugu anaitwa Patrick Manyonge kule juu. Mungu awabariki.
Amen.
Lakini kazi ilimshika kidogo, akasema ndugu, hamna shida, ni kama Mungu alikuwa ameona leo uende mwenyewe. Mungu awabariki.
Amen.
Ya, na wandugu wengi wa Kebe wale wenye nilikutana nao pia walitumanisha na salamu.
Amen.
Nidhani mmezipokea.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wacha turudi kwenye maandiko hapa tuone kitu. Mungu awabariki.
Amen.
Na napenda kuwaonyesha kitu ndugu zangu na wadada. Hatumfuati tu Mungu wa historia. Mimi Mungu wa historia simtaki.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Ndugu, mtanipea hiyo picha ya nabii hiyo nguzo ya moto. Mungu awabariki. Simtaki Mungu wa historia, namtaka Mungu yule jana awe leo na awe na milele. Mungu awabariki.
Amen.
Ndiyo alikuweko jana.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Ni sawa na kazi za jana.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Nampenda na nashukuru kwa hizo kazi nye alifanya.
Ndiyo.
Mungu awabariki.
Amen.
Kwa maandiko tunaona aliponya Bartimayo, ni sawa.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Lakini akikwama jana, mimi simtaki.
Yes. Yes.
Kwa sababu hata mwenyewe itakuwa amevunja maandiko yake mwenyewe.
Ndiyo.
Alisema ni mimi yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mimi ni yule asiyebadilika. Oh my, hawezi kubadilika.
Amen. Yes.
Yeye venye alikuwa jana ndio huyu tunamjua leo.
Ndio.
Jinsi alivyokuwa jana ndio wale watakayemjua kesho.
Yes. Ndio.
Sasa kama ni yeye yule jana, leo na hata milele, alifanya kazi, kazi ilifanyika, watu walipona, tulimuona katika nguvu, tunamtaka leo katika makanisa.
Ndio. Yes. Amen. Praise God.
That is why, brothers and sisters, natakana tuangalie.
Yes.
Lengo sio tu kujiita wa ujumbe, ni kuangalia kama kweli uko sawasawa na Mungu.
Yes. Ndio.
Mungu anakuja mnafanya naye ibada kanisani.
Yes.
Mungu anakuja mnafanya naye ibada kule nyumbani, kwenye kazi uko naye kwenye ibada.
Ndio. Yes.
Wacha niwaambie, hata kwa kazi unaweka ibada.
Yes. Ndio.
Wakati unalima unaimba, ni tabibu wa karibu. Mungu awabariki.
Amen.
Hata huyo jembe hawezi akakukata.
Ndio.
Unaimba ni tabibu. Mungu awabariki.
Amen.
Uje unisaidie.
Yes.
Ai. Mungu awabariki sana.
Praise. Amen.
That is why, brothers, ndugu yangu mzee nakupenda, lakini tusipoangalia kwenye hii safari kama kweli bado tuna Mungu, tutaendelea tu kukufa.
Amen. Yes. Ndio.
Shetani anatujeruhi, tunaendelea kwenda tukidhania ni vizuri, wanajeshi wanaendelea kupata majeraha. Lazima tusimame kwanza, tuangalie ni wapi ambaye tumekosea.
Ndio. Amen.
Mbona huyu Mungu alifanya ishara na maajabu?
Yes.
Mbona huyu Mungu alikuwa pamoja na Brother Branham?
Yes.
Mbona huyu Mungu tumesikia historia?
Yes.
Ako wapi? Ako wapi ndugu yangu?
Ndio.
Mbona hii nguzo ya moto ilionekana wakati wa Brother Branham?
Yeah.
Mbona leo nguzo ya moto asishuke hapa na kuweza kuteketeza kazi ya shetani?
Ndio. Amen.
Hatuendi na wingi ya watu, hatuendi na venye watu wanasema nini.
Ndio.
Mimi mwenyewe, I as myself.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
God bless you.
Amen.
Siendi na venye ukoo yangu inasema.
Ndio.
Wacha niwaambie, mimi ni tofauti.
Ndio.
Mungu awabariki.
Amen.
Siendi na venye majirani wanataka.
Yes.
Kuna lifestyle yenye ziko huku town town, unaona watu wamekopi ma lifestyle, yani lifestyle kwa Kiswahili inaitwaje?
Mitindo ya maisha.
Mitindo ya maisha.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Ati sasa mimi siendi na hiyo.
Ndio.
Mimi ninataka kusikia kutoka kwa nabii.
Ndio.
Sababu neno la Bwana kila mara hujia nabii.
Yes.
Na mtu mwenye ana masikio ya kunasa sauti ya Mungu sio mwanadamu hivi hivi.
Yes. Ndio.
Ni nabii ndiye anayo kinasa mawingu ya kutoka mbinguni.
Yes. Amen.
Nataka niwathibitishie kwa hiyo.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Si wana wa Israeli walifika mahali wakauliza Musa, kwani ni wewe tu ndio Mungu anakunenea? Hata nasi tunataka twende tufanyaje? Tusikie direct from him.
Yes.
Tusikie moja kwa moja kutoka kwake.
Yes.
Musa akasema sawa, jiwekeni sawa, jitakaseni. Mungu awabariki. Si mnataka kwenda kusikia?
Amen.
Tukwae tupande mlima, muende mkasikie sauti ya Mungu.
Ndio.
Walisikia.
Ajabu. Kwa shida.
Mungu awabariki.
Amen.
Wandugu na wadada, mimi ninawaambia, sio kila nabii anayekuja hapa ati nabii kutoka kwa Mungu. Sio ati kila nabii mwenye anakuja unasikia wanafanya ishara na maajabu ati ni nabii wa kutoka kwa Mungu. Wacha niwaambie, hiyo ako karoho kalianza kutokea mwanzo.
Yes. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mtu kufanya nye anaona inampendeza, sio ufanye nye unaona, ni wewe ufanye kulingana na neno.
Amina. Amina.
Hati sisi pia na tunataka twende, pia sisi tunataka kusikia. Hiyo ndio madhehebu wanafanya leo.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Hati sisi naye pia Mungu ametunenea. Haya, tupande tupande tukwae tupande mlimani, twende mkaweze kuongea na Mungu.
Yes. Yes. Yeah.
Nampenda Musa, mtumishi wa Mungu kila mara akwangi na kuvutana.
Amen.
Ukiona mtu anavutana vutana, angalia mara mbili tatu. Mungu awabariki. Si hao wametaka kuenda, walipofika huko nini nyelifai walisikia?
Yeah.
Hawakusikia sauti, walisikia ngurumo.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Tukiwa hapa na Brother Branham akiwa mzima amekaa hapa, Mungu awabariki na Mungu amunene.
Yes. Amen. Yes.
Sisi wengine tutasikia ngurumo, yeye atasikia Mungu amemwambia kitu fulani.
Yes. Yes.
That is why hao watu walipofika huko wakasema hapana, kama ni hivi juu ni puu.
Yes.
Hey, wewe mwenyewe enda tu uongee na yeye.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Lakini napenda watu sio wabishi kama leo.
Yes.
Walikubali ya kwamba hawezi kusikia.
Ndio.
We Musa, enda uongee na yeye, akikwambia utakuja utuambie.
Yes. Yes.
Amina.
Amen.
Lakini leo watu wanakufa wanaendelea, watu wanakufa wanaendelea.
Jamani.
Zinapaswa waangalie ni nini mbaya.
Ndio.
Hata kwa ujumbe leo watu wanakufa wanaendelea. Hao watu walikuwa wazuri, we Musa enda. Kama hiyo ndio communication, kama hiyo ndio language, Kama yeye ndio lugha.
Lugha. Yes.
Enda uongee na yeye. Hata wewe ndio umekuwa nabii kwa lugha nyingine, si wewe ndio umekuwa unaenda ukisikia ukikuja. Endelea tu enda, sisi tunangojea kutoka kwako.
Yes.
Mungu awabariki sana. Mimi ninapenda hao watu sana.
Yes.
Leo watu wanakufa bado tu wanajikaza. Hakuna kujikaza, ni kurudi moja kwa moja kwa mjumbe.
Yes.
Kusema tumeshindwa kusikia kutoka kwa Mungu. Tunataka kusikia kutoka kwako. Mungu awabariki.
Amen.
Na mimi kila mara nikienda kwa maombi, huwa ninaita Mungu wa Nabii Branham.
Yes.
Hata kama kuna wengine wanasema sio wakati wa kuita hivyo, ndugu yangu, Mungu wakati wa wana wa Israeli walikuwa wakilia Mungu wa Musa.
Hey. Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Ninajua ni ngumu.
Yes.
Na hiyo nilikuja nikawahubiria hapa ndio sikumaliza.
Yes.
The hardest thing to believe ni kuamini Mungu kwa mtu.
Yes. Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Wakati wa Musa, ukisoma hapa Biblia, Biblia inasema vizuri sana, walikuwa wa Musa. Hapo hiyo sasa kuna kona.
Ndio.
Hawakuwa wa Mungu.
Yes.
Na Mungu alipomtuma Musa, alimwambia mimi wananiamini.
Yes. Yes.
Mimi Mungu, hata mpagani anaamini Mungu wako.
Yes. Yes.
Mungu awabariki.
Yes.
Lakini sasa mimi nataka wewe uende uwafanye wakuamini.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu siwezi waokoa nasemaje? Siwezi kuwaokoa tu kivi hivi.
Yes.
Lazima waamini kitu fulani.
Ndio.
Na ni kuamini mtu ambaye ametumwa kutoka kwa Mungu.
Amina.
Hiyo ndio ilikuwa kibarua ya nani? Ya Musa. Kuwafanya watu wawe wake. Mungu awabariki.
Amen.
Wakati wa Yesu watu walikuwa wa Yesu. Wakati wa asubuhi. Mungu awabariki.
Amen.
Unajua kuna wakati wa asubuhi na wakati wa jioni.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Jua ili inachomoza wakati wa asubuhi na inatua wakati wa jioni.
Jioni.
Mungu awabariki. Yesu ni wakati wa asubuhi na watu wote walikuwa wanadirectiwa kwa Yesu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Walikuwa wakimuomba Yesu tusaidie. Mungu awabariki.
Amen.
Walikuwa wanaelekeza mitume, walikuwa wanaelekeza watu wote kwa Yesu.
Amen.
Awacha sasa niwaambie mahali kuna mtihani sasa. Wakati wa jioni huyo Yesu mwenyewe ameshuka kwa ngozi aliyeikomboa pale msalabani.
Yes. Ndio.
Na anasema mimi Yesu mnaniamini. Mnaniamini nilikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu.
Yes.
Amina. Lakini sasa nataka muamini nabii wangu. Mungu awabariki.
Amen.
Ninashukuru Mungu ukiwa hapa hivi pamewekwa, wanasemaje? Wameweka wakifu.
Yes.
Ukisikia kuna roho ya ku nini doubt kidogo, kuna nini kwa maandiko.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Ndugu, unasemaje eti Nabii Musa Mungu alisema afanye watu wakuwe wake?
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Ndugu, unasemaje ati Mungu akaambia Brother Branham fanya watu wakuamini wewe? Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndugu, unasemaje ya kwamba Mungu anasema mchungaji, kuamini mchungaji ama kuwa nyuma ya mchungaji ndio kuingia mbinguni? Unajua tumekuwa kwa madhehebu ndugu yangu.
Yes.
Wanasema tu wewe hata usipoenda kanisani Mungu anakujua. Mungu awabariki.
Amen.
Wacha niwaambie watu wote ambao wanaenda kanisani leo na leo Jumapili wamekaa pia wanasema amina. Na hawajaamini Nabii William Marion Branham.
Yes.
Hawajulikani.
Yes.
Na hiyo ninasema kwa confidence.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Yesu kitu ambaye anajua ni nyota saba.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Nyota saba, wajumbe saba, malaika saba ambayo wako kwenye mkono wa
Wakulia.
Amina.
Amen.
Wewe kwa saba uko wapi? Isipokuwa uingie katika kwa kati ya hawa saba, uingie kwa mjumbe wa rika yako.
Yes.
Ndio sasa utaingia nyuma ya mjumbe wa rika yako.
Amen.
Lakini wewe wa Yesu utaingilia wapi? Huko kuna milango saba. Mungu awabariki.
Amen.
Na kila mtu atasimama kwa mlango yake akisema hawa ndio wa kwangu.
Yes. Yes.
Ingieni. Wewe wa Yesu utaingilia wapi? Mungu awabariki.
Amen.
Wakati wa jioni Mchungaji mkuu wa rika ni William Marion Branham.
Amen.
Na ninashukuru Mungu, hatumfuati tu kwa kumfuata. Hata hakuwa na speech, hata hakuwa na maneno mazuri ya kuvutia mtu.
Ndio.
Tukienda kwa maneno mazuri, tukienda kwa wahubiri wazuri, madhehebu wako na wahubiri wazuri sana, wamesomea chuo ya mahubiri. Mungu awabariki.
Amen.
Chuo ya Biblia wanajua.